Hatua yenye iko ni kusoma neno la Mungu.
What we have, we are going to read the Bible,
Neno la Mungu, neno la Mungu, na tunapasha liheshimia,
the beautiful word of God, and we have to honor it.
tusilibebe mwakili zetu jinsi tunawaza, sababu Biblia ni andiko, ni inajitoshelea
Not to just consider it into our minds the way we think. Because the Bible is a scripture that contains, it is enough and sufficient to itself.
na inajitafsiri
And it interprets itself.
yayo yenyewe.
It has its own interpretation in it.
Hatuna haja ya kutumia akili zetu.
So we shouldn't be using our mind
Haendi kujitafsiri, kujifasiri,
it not to interpret itself.
kujifasiri,
It explains itself.
sababu kuko tofauti ya kutafsiri
There is a difference between to interpret and to explain.
na kufasiri. Kufasiri
To explain is another way, and to interpret.
ni namna nyingine na kutafsiri ndio yenye iko nafaa.
This is what I'm doing. I'm doing the interpretation.
Tafsiri
This is to interpret.
anatosha lugha kuruka kuweka lugha ingine, iko na tafsiri.
I shift it from one language into another. I am interpreting.
Kufasiri ni kujua maana,
Now, to explain, it is to give the deep meaning of something,
ama ilitaka sema nini.
or to show what it was about to mean or what it meant.
Haleluya!
Amen.
Acha tuende ku Luka
So we are going to read into the book of Luke, Luke chapter
22, sura yake ya 22 mstari wake wa 36 mpaka 38.
22.
Luka chapitre 22 verset 36 à 32 et 38.
Luke chapter 22, chapter 36 à 38.
38.
Nous allons lire Luc 22, 36, nous lisons au nom de Jésus.
Okay.
Et il leur dit, maintenant, au contraire, que celui qui a une bourse la prenne, et que celui qui a un sac le prenne également.
Uh-huh. Okay.
Que celui qui n'a point d'épée vende son vêtement et achète une épée. Car, je vous l'ai dit, il faut que cette parole qui est écrite s'accomplisse en moi. Il a été mis au nombre de manifesteurs. Et ce qui me concerne est sur le point d'arriver. Il dit, Seigneur, voici deux épées. Et il leur dit, cela suffit. Amen.
Amen. Pata nafasi.
Tu vas te rasseoir.
Ile ni fumbo.
That is a parable.
Na huwezi weza kutafsiri fumbo bila kutumia kanuni.
And you cannot explain a parable without using the principles.
Leta kwanza ile.
So we are going to need the board.
Tuangalie. Unasema Biblia hawezi pia kuiwahi hapa.
We've said about the back.
Ilikuwa utumie kanuni pale ni sawa.
Quelqu'un peut nous aider à écrire?
Sharti utumie kanuni.
So you need to use the principles.
Asante kwa wanafunzi wa siku ya tatu.
Thank you for the students of Wednesday.
Naona wanafikia mbali
I see that they have really gone far.
na vitu viko naendelea vizuri.
And everything is working smoothly.
Kuna kanuni za kufasiri Biblia,
They are principles to follow to explain the Bible.
na bila ile kanuni utadanganya watu.
If not, you are to lie to people.
Kwa mfano, tukamate hesabu.
For instance, we are to have a number.
Juu unapohesabu kuna kanuni.
Even to count.
Kama urespekti ile kanuni
If you do not respect the principles, it is a problem.
iko shida. Haleluya.
Amen.
Twende kwanza kwa kanuni ya mahesabu.
Now we are going to see the principles of counting or calculation.
Tuangalie.
To see.
16 plus 16.
Addition. 16 plus 16.
Tia kwa taratibu yake.
So we are going to do it the proper way, the way it should be done.
Au tatia vile uanze taratibu. Utie 16 yulu, 16 chini. Kisha unatia plus, twende kule tuangalie. Vipi?
Okay. Kwa kanuni ya hii
Now, the principles.
nasikia kule 32 32 32. Hautaki kutumia kanuni, nataka tu jibu. Watu wengi wanapenda tu jibu. Na kubibilia.
So many people do not want to see the formula. Beaucoup de gens ils ne veulent pas suivre la formule pour arriver à la réponse.
Kanuni ya kuzidisha
Now, selon la formule ici,
inabidi uanzie kulia
nous devons tout d'abord commencer par à la droite.
uende kushoto.
Nous allons aller à la gauche.
Kisha twende.
Voilà, nous allons maintenant additionner. Donc, nous commençons par les unités. Nous commençons par les unités, puisque c'est ça, là. Et puis nous allons
1 plus 1 plus 1.
2, plus le 2 que nous avons retenu.
Inatupatia 32.
Voilà.
Okay.
Ça, j'étais fort.
Pale.
Non, j'étais fort en ça, addition.
Okay. Muongozi pia ikala hapa ni wakati ya masomo. Kule hatuna haja yako kule tena. Tutakuwa na haja pray na. Pale inakuwa 32.
Now, what is the answer? The answer is 32.
Nini inatupatia ile jibu?
What has given us the answer?
Kanuni.
The principle, la formule, c'est la formule qui nous a permis d'arriver à la réponse.
Ni kusema kama unataka tumia ile, anzia kuume
C'est-à-dire, quand tu veux faire l'addition, à faire les calculs, tu vas commencer par la droite et tu vas vers la gauche.
enda sasa. Mwingine naye anatumetia tena pale, anza na hapa hivi.
Maintenant, il y a quelqu'un d'autre qui va venir, quelqu'un d'autre qui va utiliser une autre formule. Lui, il va commencer par la gauche.
Anza pia pale tena sel 1 tena 6. Tia tena répéter kisema répéter kile pale.
10 plus 1, 16 plus 16.
Kamata formule. Sasa wewe unakamata principe nyingine.
Now, maintenant celui-ci va prendre un autre principe,
Unaanza huko, unaenda huko.
avec une autre formule.
1 plus 1.
Il va commencer par la droite,
6 plus 6.
12.
Okay, inatupatia ngapi?
Et ça nous donne combien? 200.
Mtaratibu ule ameweza hayawezi.
En principe, selon la formule, a-t-il réussi ou échoué?
Ataishua.
Comment ça?
Tukakamata 1 plus 1.
Quand on prend 1, tu y ajoutes 1, ça donne combien? 2. Et on
Aka 6 plus 6.
prend 6, on y ajoute 6. Est-ce que ce n'est pas 12? Mais ce n'est pas ça là-bas.
Mtoto ameshindwa.
Alors, comment a-t-il échoué? Comment est-ce possible vous dites qu'il a échoué?
Hello. Hello. Sasa basi alianza akuheshimu principe. Sasa Biblia nayo ukaisoma bila kutumia principe, kanuni, itakuweka mtumaini, itakuweka mtumaini yenye haina tija.
Maintenant, la Bible, mêmement, quand tu lis la Bible, sans avoir utilisé les principes, la formule appropriée, elle va t'amener dans un espoir, un espoir qui n'a pas d'issue, qui ne peut pas.
Juu ukasema kanuni kama ni kupesa,
Car quand tu dis en principe que non, si c'est par rapport à l'argent, financièrement, quelqu'un qui a 32 $,
maana iko na 32. Me mtumaini iko na ngapi?
mais dans l'espoir, à cause de mal calculer, lui, il suppose pouvoir avoir 200 et 212.
Ukweli iko na 32.
En principe, normalement, en réalité, il a 32 $.
Mtumaini iko na ngapi?
Mais dans ses calculs, maintenant, est-ce qu'en réalité, il a 212?
Est-ce que réalité ni desa ndio iko? Na Biblia watu wengi wameisoma, imewaletea espoir
Et la Bible, beaucoup de gens l'ont lu. Et elle leur a donné beaucoup d'espoir.
yenye haina maana,
Un espoir qui est insensé.
kwa sababu habarespecte principe.
Un espoir vil, parce qu'il ne respecte pas les principes, la formule.
Na kuko zaidi ya principe 20
Et beaucoup plus, les 20 principes.
penye biko na kwa mercredi nje tuko naongea na kuile, kuko zaidi ya 20 principe ya kusoma Biblia.
Ceux qui viennent le mercredi, ceux qui comprennent, il y en a plus que 20 principes pour lire la Bible.
Juu kama hauielewe itakuweka kwa vibaya.
Car si tu ne les comprends pas, ça va t'emmener dans le mal.
Haleluya.
So we have more than 20 principles to read the Bible. If you do not understand them well, they can get you to be lost.
Wazee asiani. Nasikia mko naongea mnasikia. Ni mzuri. Sasa tatizo jinsi hatukujua kama ni mzuri ama ni haya tuisikie.
Okay, pale inatupatia zaidi ya hiyo.
So we have been given more than 20 principles to use to read the Bible.
Hatuko huko, tunataka kuya huko.
So we are not talking about that. You need to learn that. Come on Wednesday.
Unatufuata na kiasi cha tatu hapa tunaongea tu uelewe.
You come on Wednesday. But here we are going to talk about for you to understand.
Juu uelewe. Sasa mwima taratibu.
Now, among the principles, we have read the scripture.
Tumesoma andiko. Andiko inatuambia nini?
And then the Bible says,
Haleluya wasifiwe.
what has the Bible said?
Tuko kwa mpapasi. Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona haiko tu tuko natufuata hapa.
So it is not only you that are following us.
Tuko ba mingi.
We are many.
Tunakuwa ngapi tu?
How many are we?
Washirika wengine walikuwa tufuata hiyo.
On the media and our external branches and everywhere.
Eh?
Oh, how many are we?
Ngapi? Eh?
3871. 3800.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko kwa kanuni.
So we are talking about the principles.
Sasa hapa tumeona vitu viwili.
So we are seeing two things.
Tumesikia vitu viwili.
We have had two things.
Tumesikia koti na mpango.
We have had the coat and the panga.
Wauzishe koti, wauze nini?
To sell the habit, the tunic, and to buy a panga.
Panga. Siku ya tatu tulisema kuko kanuni ya mtiririko wa habari.
On Wednesday we said that there is a principle of
Hawezi anzia habari mkatikati.
you cannot start to talk about the news in the middle.
Uandishi wote.
Into all the rules of writing, when I tell you not to be afraid,
Sasa naambia huyu usiogope. Usilie.
do not cry, do not murmur.
Usifadhaike. Pale si amaliza habari.
I have not finished the message yet.
Pale habari yaishi.
The message is not finished yet.
Ilifo ajiulize.
He will ask himself, or the person close there will ask, why is he not going to be worried?
Ama mwingine mweko asikie. Asifadhaike juu ya nini? Asilie juu ya nini?
Why should he be crying?
Haleluya. Ile ni kanuni ya mtiririko.
So that is the principle of the continuity.
Mtiririko wa habari.
The continuity of a message.
Kama unasoma Biblia inabidi umalize habari.
When you are reading the Bible, you need to continue and finish the story.
Ukaishia habari katikati, haitakupatia maana kamili.
If you stop in the middle, it will not give you the full sense of the scripture.
Na imesababisha watu
And this has been the reason
inaongelewa vingine vya mingi.
of people saying about a lot of other things.
Ndio utakuwa unamaliza habari itakuonyesha maana ya kitu.
But if you read a story up to the end, it is going to show you the real meaning of it.
Ya kutokumaliza habari, watu wanaanza kwa Adamu alituletea kifo.
And when you finish the story, people now try to add that he brought death.
Okay, Adamu hakuleta kifo, alileta ndio kifo ya kiroho.
Yet he did not bring death. He brought the spiritual death.
Na Yesu alimalizana na hiyo.
And Jesus paid it all. He finished it.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama utumie kanuni
Now, if you do not use the principles, it is going to confuse you.
itakuchanganya. Sasa kanuni ya habari,
Now, the principle of the message,
tunapasha anza mwanzo wa habari.
we are supposed to start from the very beginning.
Hatuko huko.
We are not there.
Kanuni ya pili ni kanuni ya mzunguko wa Biblia.
And the second principle is the principle of the surrounding in the Bible.
Sababu taratibu wa Wayahudi
In the custom of the Jews, they did not believe the testimony of one person.
hawakuamini ushuhuda ya mtu mmoja. Ushuhuda inapaswa kuwa ya watu mbili ama kuendelea.
But a message might be for two persons or maybe more.
Hatuwezi jengea aya
You cannot trust the word said only by one person.
uandiko moja ama kwa katikati ya habari.
Or maybe in the middle of the story.
Hello. Sasa tunakwambia usifike kanisani mkono mtupu.
When somebody tells you not to come in the church empty-handed, but the message is not finished yet.
Wewe habari ile haiishi. Hello.
Hello?
Usifike kanisani mkono mtupu.
So they tell you to not come in the house of the Lord when you have nothing.
Habari inaisha.
That message is not finished yet.
Unapaswa ingia kanuni ya mtiririko wa habari.
You have to follow the principle of the continuity of the message.
Alisema vile juu ya nini?
Why has he said that?
Kwa watu wengine wanakuta hata enda kanisani.
For some other people, you see them not to go to church.
Sitaenda kanisani basi sina.
Why? Just because they said not to go to church empty-handed.
Na sie watumishi sisi tuna kazi hapa.
And for us as men of God, we also insist on that.
Sije
Do not come on church, do not come on church, do not come on church Offering depends on the heart.
Haleluya. Na mwenye anapenda Mungu hawezi kuforce kutoa.
And somebody who loves God will not be forced to offer.
Sababu sadaka njema inatolewa kwa upendo.
For the beautiful and the good offertory is given through love.
Nampenda Mungu wangu, ni sharti nitolee kwa roho ya upendo, na usimtolee juu ya kumhonga,
I love my God, definitely I have to offer with a heart of love. And do not offer him as you are lending.
sababu mbingu kujaa kwake
Because heaven and everything that it contains is his belonging.
yenye unafanya ni roho ya upendo na ya utiifu.
What you do is the heart of love and of obedience.
Hello. Hello. Watu wengine wameabudu na vitu.
Many people are now worshiping through things.
Haleluya. Wameabudu na vitu.
They worship with things.
Na ndio naambia watu hata unasema oh, Mungu wa Yusufu, Mungu wa Yusufu.
And this is what I say to people. Oh, when you say the Lord God of Apostle Yusuf and all that, just don't say it because of the sake of saying it.
Usiongeongee kwa kuongea ongea. Ni zaidi sana.
But mostly,
Uongee kama umesukumwa na Roho.
you need to say it if you have been pushed by the Holy Spirit.
Usiongee kuna santima
Don't just say it because of your feelings or just to please me.
ama njia ya kunifurahisha.
No, I'm not there.
Ongea umeongozwa na Roho.
You say it because the Spirit has led you to do so.
Bila hii
So without that,
utaiabudu.
you will worship it.
Haleluya. Chapia Yesu makofi.
Let somebody clap for Jesus.
Wakati mwingine sasa niko na mwanafunzi wangu pale.
Some other time when I am with my student,
Sasa mwanafunzi namwambia watu wasikuheshimu
I tell her, let people not respect you
juu uko bibi ya Bwana.
because you are Mama Apostle's wife.
Usitamanie sana kusombea kwa heshima zako.
Do not very much envy to walk underneath my cover.
Heshima zinatafutwa.
The respect is deserved, is work. You need to work for it.
Usivale vya mrefu mrefu kuliko bibi ya Bwana.
Do not dress very long things because you are Mama Apostle's wife.
Itoke ndani ya roho.
You need to get deep into your heart.
Nafanya hivi kwa kuletea Mungu wangu heshima.
I do this as to give to my God, as to give to my God glory.
Mungu anatazama sana ya roho.
The Lord sees what is in the heart.
Hello.
Hello?
Tunaingia prinsipe ya mtiririko wa Biblia.
We have gone to the principle. The principle of the continuity of the Bible.
Mtiririko wa Biblia prinsipe inatuambia usijenge hoja, usijenge hoja, usisimamie
This principle, what does okay, do not have your decision.
kuneno moja ama kuandiko moja.
Do not have your decision or your conclusion only on one word.
Hivyo ufanye mzunguko, usite vitabu vingine vinasema nini juu ya ile jambo.
You need to make research. You need to consult different books. What have they said concerning that same subject?
Basoma Biblia tuko hapa.
The readers of the Bible, the readers, the lecturers of the Bible, do not build your trust.
Basoma Biblia, Bwana asifiwe. Usijenge yake hoja mwandiko moja.
Do not build your trust only on one word.
Consulte vitabu vingine vinasema nini.
You need to consult many other books. What have they said?
So Biblia haina tu kitabu moja.
For the Bible does not only have one book.
Iko na 66.
It has 66 books.
Ile 66 inapashwa uiconsulte.
And then the 66 books, you need to consult all of them.
Sababu kitabu kiliandikwa na watu wengi,
For the book with not many people, but it is only one writer.
lakini mwandishi ni mmoja tu, ni Mungu, na ndio maana kijipingi.
It is God. That is why there is no opposition.
Watafiti wanaonesha Biblia kuanzia mwandishi wa kwanza mpaka wa mwisho ilikamata miaka 1500.
Many researchers are showing that the Bible, from the first writer up to the last writer, it was around 1,500 years
Unaona ni miaka mingi.
for the Bible being written.
Mais malgré
But even for that, there is no contradiction.
pingi hata Biblia haishipingi.
The Bible does not contradict itself.
Hii inarudilia hii na hii inarudilia hii.
It is repeating this, and this verse repeats this.
Kwa sababu gani?
Why?
Mwandishi ni mmoja tu, ni Mungu, na ndio alitumia waandishi kuandika.
The writer is one. It is God. But he used different writers to now put it into scripture to see.
Haleluya.
I know.
Tumepata habari hapa ya koti na upanga.
We have seen the message here about the coat and the panga.
Auze koti, auze upanga.
To buy a coat, to sell a coat and to buy a panga.
Ni lugha ya Biblia.
That is a heavenly talking.
Consulte vitabu vingine vinasema nini juu ya upanga na juu ya
If you consult some other books, what do they say about that? About the panga
Ya koti.
And that about coat.
Hello. Kila nafasi utaona huko hatari.
Everything where you see there is danger.
Aha. Hata wa kujenga nyumba
Even the constructors, the masons,
ndio wanatumia vipimo mbalimbali.
among them there are those that use different measures.
Lakini basi unaweza kujenga tu.
You cannot just come and start building anyhow.
Iko nalingana na nafasi kwenye anakutana.
It will depend on the terrain.
Ukishasoma Biblia unakutana na neno ugumu, inabidi uende
After you have read the Bible, you come across a very hard word.
Press
You need to go and follow the principles.
itakuonesha.
And they are going to show you.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Vitabu vingine vinasema nini juu ya upanga?
What do other books say about this?
Aha. Tuangalie Waebrania
Ibrania 4:12 inasema nini?
Now we are going to see the book of Hebrews chapter 4, verses 12. Hebrews.
Elohim. Karibu wasomaji.
Inasema nini? Somo letu la leo ni swali.
The
Inasema ese Mungu iko kwa nafasi ya kwanza kwa maisha yako?
theme of today is a question asking, is really God at the very first position into your life?
Ama ese Kristo iko wa kwanza?
Maisha yako.
Is Christ the very first into your life?
Inasema nini? Soma.
Hébreux chapitre 4, verset 12.
Zuru. Inasema nini? Okay. Mhm. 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 Mhm.
Ah.
Okay. Mhm. Mhm. Ah, unaweza ishia hapa. Wanasema neno la Mungu ni makali zaidi ya upanga.
On dit la parole de Dieu, elle est super tranchante plus qu'une machette.
Ule ameongea tena angali anatia kode.
Celui qui a parlé,
Haya fikisha.
mais il n'a toujours pas encore fini l'idée qu'il a commencé à développer.
Tuangalie mwingine.
Maintenant, nous allons voir un autre.
Mkanuni ya mzunguko.
Nous sommes dans le principe de la continuité du message.
Tuangalie Waefeso 6:17.
Éphésiens 6, 17.
Tuko na consulte kitabu kinasema nini juu ya maneno ya Yesu?
Nous sommes en train de consulter. Nous sommes en train de consulter d'autres livres.
Aha. Inasema nini?
Éphésiens chapitre 6e, verset 17e.
Aha. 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 Mhm.
Okay. Haleluya.
Amen.
Ule anatuonesha sasa vizuri.
Maintenant, celui-ci nous a clairement montré.
Anatuambia upanga ni neno la Mungu.
Il nous dit que non, l'épée c'est la parole de Dieu.
Haleluya.
Amen.
Tunapata maana hiyo kwa kutumia kanuni ya mzunguko ya kitabu.
Nous avons lu le sens en ayant utilisé le principe de la continuité du message.
Inatupatia kumbe
Et c'est ce principe-là qui nous a donné que non, l'épée,
upanga ni neno la Mungu.
c'est la parole de Dieu.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea.
Et on continue.
Koti pia tusome, tuangalie kwanza.
Le coach,
Yesu kuna
Wakati alieleza sana juu ya Wafarisayo, akawafananisha na kaburi nzuri yenye imejengwa vizuri, lakini ndani yake
Jésus, quand il parlait, il parlait des pharisiens. Et il les a comparés à un bon tombeau, un joli tombeau, qui est superbement et joliment embelli, alors qu'à l'intérieur,
ni mifupa na maozo.
il n'y a que de la pourriture et des os.
Haleluya.
Amen.
Inatuambia kwamba
Ça nous dit quoi?
Hata hapa tunakuja kuta koti si njo ya nje,
Quand tu lis, tu regardes, on voit que non, le coach, c'est ça qu'il y a dehors.
kulingana na maneno ya Yesu yenye aliambia Wafarisayo.
Selon les paroles de Jésus, les paroles qu'il a dites aux pharisiens, parce qu'eux, ils se trouvaient tellement spécial, ils aimaient paraître.
Sababu Wafarisayo walikuwa wanajiona sana, wanapenda waonekane. Inatuonesha kama koti ni utakatifu wa nje,
Maintenant, là, ça nous montre que le coach, c'est la sainteté du pays.
Wa nje.
La sainteté extérieure.
utakatifu wa nje.
La sainteté extérieure ou externe.
Ndani ya makanisa watu wengi wako na utakatifu wa nje.
Dans les églises, beaucoup de gens, ils ont la sainteté qui se voit, la sainteté extérieure.
Utaona naimba mzuri, anaomba, lakini ndani ni unafiki.
Là, non, je parais bien. Oui, prie. Alors qu'à l'intérieur, c'est de l'hypocrisie.
Hello. Sasa Yesu alikuwa anaambia wanafunzi
Maintenant, Jésus disait aux disciples de vendre ou d'enlever, d'ôter, d'enlever,
wauzishe ama waondoe utakatifu wa nje na watafute neno la Mungu.
d'ôter cette apparence qui trompe et de chercher réellement la parole de Dieu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa wanafunzi hawakusikia ile lugha.
Amen. Maintenant, les disciples, eux, ils n'ont pas pigé.
Wanasema Bwana, tuna mipanga mbili hapa.
Il dit que non, Seigneur, Nous avons deux machettes.
Wao wakajua ni mipanga.
Ils ont pensé aux machettes. Les machettes pour couper.
Nakumbuka tena katika kitabu cha Kutoka
Je me rappelle aussi dans le livre d'Exode, et Exode 19.
sura yake ya 18 19 9 mpaka 11, Mungu anakutanana na Moise,
Exode 19. Jésus, il trouve Moïse.
anaambia wana wa Israeli
Et il lui envoie
Waende kumulima,
Exode chapitre 19, verset 9.
waende kutanana na Mungu. Lakini mbele ya kwenda kumulima, baende fua nguo zao.
Et il envoie. Mais avant d'aller à la montagne, qu'ils aillent tout d'abord nettoyer, lessiver leurs habits, nettoyer leurs vêtements.
Haleluya.
Amen.
Hawakuelewa lugha ya Mungu.
Ils n'ont pas compris le langage de Dieu.
Ndani ya Biblia, ijapokuwa muko mapromese za mingi, mais kama haukomprendre lugha ya Mungu itakuwa sifuri.
Dans la Bible, quand bien même il y a beaucoup de promesses, mais si tu n'as pas compris, tu n'as pas compris le langage de Dieu, ce sera zéro.
Haleluya. Taifa la Israeli lirudi, wakaanza kula nguo,
Le peuple d'Israël est rentré et ils ont commencé à faire la lessive.
wakafagia nyumba.
À ceux pour balayer leur maison, nettoyer.
Wakaambia Musa, tumeshamaliza, tuko tayari,
Ils ont dit même, voilà, ils sont venus pour dire à Moïse que non, nous voilà prêts, allons maintenant pour rencontrer Dieu.
twende tukutanane na Mungu. Sasa walifika kumulima,
Quand ils sont arrivés au pied de la montagne, avec la gloire qu'il y avait là-bas, ils ont fui, ils sont
utukufu yenye ilikuwa, wakakimbia.
Haleluya.
partis, ils ont couru.
Wanakimbia aenda wale nao.
Pourquoi ont-ils couru alors qu'ils se sont lavés?
Hawakuelewa Mungu.
Ils n'ont pas compris le langage de Dieu.
Mungu alikuwa anaongea nao kwa kuandaa roho zao,
Dieu, quand il leur parlait, quand il leur disait de préparer leur cœur,
utakatifu wa ndani.
la sainteté intérieure, interne, du dedans,
Haleluya.
Muonekano
l'apparence, qu'elle ne te trompe pas.
usikudanganye, angalia sana kenye uko nafanya, eske ni kweli unakifanya kwa roho na haki na kweli?
Regarde beaucoup plus ce que tu es en train de faire. Est-ce que réellement tu le fais en esprit et en vérité?
Hello. Angalia kwa pembeni yako.
Tu vas regarder la personne à tes côtés.
Kenye uko nafanya.
Ce que tu es en train de faire, est-ce que tu es en train de le faire en esprit et en vérité?
Eske unakifanya kwa roho na haki? Kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, kama ni kuomba, kama sijui ni kazi gani, kama ni kujitoa, unajitoa kwa kweli na haki.
Si c'est chanter, si c'est prêcher, si c'est prier, ou c'est pas tout ce que tu peux bien faire, si tu t'es donné, est-ce que tu t'es dévoué en esprit et en vérité?
Haleluya.
Anakujibia nini?
A-t-il ou qu'a-t-elle répondu?
Hello. Anasema nini?
Qu'a répondu le voisin?
Mungu anapenda tuangalie sana undani, sababu Mungu anaangalia ni nia.
Dieu aime que nous puissions beaucoup plus regarder à l'intérieur. Car Dieu, il regarde aussi à l'intérieur.
Sisi tutaona ni nini, lakini Mungu anaangalia ni nia.
C'est nous qui allons voir autre chose. Mais ce que Dieu voit, il regarde l'intention.
Tunaweza kupiga na makofi hapo,
On peut même t'applaudir ici, on t'encourage.
na itakuwa ni salongo tu,
Mais ce sera juste une formalité.
hautapata malipo yake,
Tu n'auras pas de bon salaire.
sababu mbinguni ni ya watakatifu ambao wametakasika kwa ndani na kwa nje,
Car au ciel, c'est pour les saints. Ceux qui ont été nettoyés à l'intérieur et à l'extérieur.
hapana kwa muonekano.
Pas seulement par l'apparence.
Muonekano wako wa nje
L'apparence à l'extérieur,
isi intimide watu.
qu'elle n'intimide pas les gens.
Haleluya, Bwana asifiwe. Yesu akasema watambua
Jésus dit que non, on va les reconnaître au travers de combien de choses?
kwa vitu vingapi?
Aha. Kwa nini?
Au travers de quoi?
Watawatambua kwa nini?
On va les reconnaître, les vrais serviteurs. Par quoi?
Kwa matendo,
Par leurs habitudes.
kwa matunda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuko tofauti kati ya matendo na matunda.
Il y a une différence entre les œuvres et les fruits.
Msichanganye.
Ne confonds pas les deux.
Unaweza kuwa na matendo hauna matunda.
Tu peux avoir les œuvres, mais tu n'as pas de fruits.
Haleluya. Chapia Yesu makofi.
Tu peux acclamer pour Jésus.
Tukaribia katika Biblia.
Quand on va dans la Bible,
Katika Biblia,
Ndani ya Ufunuo tuko watu wengi wanajua
dans le livre de la Révélation, il y a des gens qui connaissent, qui pensent, qui savent
asi mbinguni.
que dans le ciel, la révélation, elle nous dit quoi?
Ufunuo inasema sababu ufunuo haitabiri,
Car la révélation, elle ne prophétise pas.
na inafunua ilitabiriwa.
Elle révèle ce qui avait déjà été prophétisé.
Ufunuo haitabiri.
La révélation, le livre de révélation ne prophétise pas.
Hakuna nabii alisema mambo ya mbinguni.
Il n'y a pas eu un seul prophète qui a parlé des choses du ciel.
Wote wenye walitabiri
Tous ceux qui ont prophétisé,
kwa masafa marefu,
ils ont prophétisé pour
kwa urefu
Ils ont prophétisé en longueur.
Hello. Masafa marefu sasa kwa televisheni inaweza ishia tu hapo Kampala, kwingine inaenda mpaka.
C'est-à-dire, avec des grandes envergures. C'est-à-dire, il y a une chaîne de télévision qui peut arriver à ici, et il y a une autre chaîne qui peut aller à au-delà, à des lieux éloignés.
Aha. Sasa kunakuwa wanabii wakuu wanne.
Maintenant, il y a les quatre grands prophètes.
Wale walitabiri masafa marefu.
Eux, ils ont prophétisé des prophéties en long terme, dans des grandes envergures.
Na kuna manabii wadogo. Wanaitwa wadogo namna gani?
Et les autres, ils sont appelés petits.
Kwa sababu walitabiri mambo mafupi.
Pourquoi? Parce que ils ont prophétisé aux choses qui sont là, à des petites choses.
Haleluya. Walitabiri marefu.
Ceux-là qui ont prophétisé des longues choses, ils ont beaucoup plus prophétisé par rapport à l'église.
Walitabiri sana zaidi ya kanisa. Na hii muda yenye tuko ndani
Et le temps où nous sommes en train de vivre maintenant,
ya miaka elfu.
le temps des millénaires.
Haleluya.
Amen.
Walishia mpaka pale.
Ils se sont arrêtés là-bas.
Na ufunuo inafunua yenye ilitabiriwa.
Et la révélation, elle vient maintenant pour nous révéler.
Kwa namna nyingine,
La révélation vient nous révéler c'est quoi ce qu'on avait prophétisé.
kuko original,
C'est-à-dire, il y a des prophéties originales.
kuko photocopy, kuko na original.
Comme il y a une photocopie, c'est-à-dire il y a aussi une originale.
Ukasoma sana kitabu cha Ufunuo bila kuwa na jiréférer kwa nabii,
Quand tu lis beaucoup la révélation, sans que tu n'aies une référence à d'autres prophètes, ça va t'embrouiller.
inasema hivi, tuko kule na tuko mercredi tunaongea Mungu.
Ça dit comme ça.
Tunasema hivi, Biblia inasema na pembeni ya maji na ule mto
On dit comme ça. La Bible dit, et au bord de l'eau, ça a été planté des arbres.
kumepandwa miti, na ile miti inatoa matunda, na mataifa wanabenefisia, wanakula kwayo na wanapona.
Et ces arbres-là donnent du fruit. And the nations are profiting. They eat on those fruits and then they are healed.
Haleluya.
Amen.
Kama tunasema matunda, tunasema juu ya vipaji.
If we talk about the fruits, we talk about the presence, the talents.
Haleluya. Sababu tuko ndani ya shamba ya Edeni
Because we are into the field of God and we are the trees.
na sisi ndio miti. Hello?
You know, into the Eden, the Garden of Eden, we are the trees.
Shamba ya Edeni. Etake kanisa tuko miti kulingana na vipaji, zawadi, makarama, ndio matunda.
As the church, we are the trees. According to the talents, the gifts of people, the talents of people, those are the fruits.
Mwenye alikuwa na ugonjwa anaombewa, anapona, anakuwa amekula tunda muti.
Somebody who was sick, they pray and they are healed. The person has eaten a fruit on a tree.
Haleluya!
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Let somebody clap for Jesus.
Matendo
Yes, the actions, good things, and the fruits, they're also different.
na matunda ni vitu vingine. Haleluya!
Amen.
Ambia mwenye pembeni yako, mwambie kama uko ndani ya Kristo,
Tell your neighbor, if you are in Christ, you are the church.
wewe ni kanisa, uko ndani ya agano jipya, uko ndani ya mbingu mpya na dunia mpya,
You are in the new covenant. You are in the new heaven and the new earth.
na uko katika shamba la Edeni,
And you are to the Garden of Eden.
na wewe ni mti.
And you are a tree.
Haleluya! Mimi ni mti, na sheti watu wa benefisi kumatunda wapone.
I am a tree. And people have to benefit on the fruits. They have to be healed.
Wenye Bwana suluhiwa na mapepo wachukue tunda wapone.
Those with evil spirits, they need to have a fruit and be healed.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Let somebody clap for Jesus.
Wakristo ni miti ndani ya shamba la Edeni, na icheki mataifa wabenefisie.
Christians are trees into the Garden of Eden. And nations have to benefit.
Mwenye alikuwa na problem amekosa aende elezea nani sana kuelezea, unamjenga kwa neno la Mungu, anafarishika, anapona, amevuna, amekula tunda kwako.
Somebody had a problem. They do not know where to go. When they tell you the problem, you be comfort with the word. They get comfort, and the person gets healed. The person has eaten a fruit.
Na ndio maana Yesu anasema na shoka imewekwa ndani ya mti, kila mti usiozaa matunda utafanya.
And this is what Jesus is saying. And it should be understood. Every tree that is not bearing fruit will be what? Will be cut.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Ule mwenye yuko pembeni yako kama ameokoka, yeye ni Mungu.
The person next to you, if the person is saved, the person is a tree.
Hello?
Hello?
Na ni wajibu yake atoe matunda juu mataifa wabenefisie.
And it is your assignment to give fruits for the nation to gain on it.
Mwambie sababu anatoa matunda gani?
Now ask your neighbor, what fruits are you giving?
Machungu ama hai?
Are you bitter fruits or delicious fruits?
Ni ya kuponya ama ni ya kuua watu?
Are they healing fruits
Hello?
or harming fruits?
Za kuua.
Are they killing fruits?
Ukaikula unakufa.
You eat it, you die.
Bwana tusaidie sana.
Poisonous fruits.
Lakini kama sisi kanisa ni wajibu wetu kutoa matunda mazuri yenye watu wabenefisie kwayo.
But if us, church, our assignment is to bear good fruits, once people eat and they gain When you advise somebody, people see the grace in you.
Tunaposhauria watu, watu waone neema iliyoko ndani yetu. Tunapoombea watu, watu waone neema iliyoko ndani yetu.
When you pray for somebody, that people see the grace upon your life.
Chapia Yesu makofi.
Let somebody clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
You clap for Jesus.
Hiyo itakusaidia.
And this will help.
Okay. Acha tuendelee.
We continue.
Kumbukumbu la Torati 8:18.
Deuteronomy 8:18.
Deuteronomy 8:18.
Deuteronomy.
Inasema nini? Tusikie. Nisome neno la Mungu. Aha.
Souviens-toi de l'Éternel, ton Dieu, car c'est lui qui te donnera de la force pour les acquérir, afin de confirmer, comme il le fait aujourd'hui, son alliance qu'il a jurée à tes pères.
Okay. Okay. Okay.
Amen.
Angalia mwenyewe pembeni yako.
Look at your neighbor.
Mwangalie.
Look at your neighbor.
Mwambie ukumbuke Bwana Mungu wako.
Tell your neighbor, remember the Lord your God, the one that He has empowered you to be the way you are.
Kwa amekupatia nguvu. Watu wengi wanajiona na hali yao.
Many people see the way they are.
Wanawazia ni kwa nguvu yao.
They think it is their own.
Jinsi huko haiko kwa nguvu yao.
The way you are, it is not you, there is God.
Kuna Mungu. Kama umepata haiko kwa nguvu yako.
If you have got something, it is not your own.
Tatizo ya Wakristo hawajielewi.
The problem with the Christians, they do not understand themselves.
Haleluya. Uliza mwenye pembeni yako.
Ask your neighbor.
Somo la leo.
The theme of today, the lesson of today is Christ on the first place on your life?
Je, Kristo yuko nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako?
In your life?
Haleluya.
Is Christ the first in your life?
Bwana asifiwe. Usikuwe na orgeni.
Do not be pompous.
Hata kuamka.
Even when you rise in the morning, it does not mean that you are that special.
Haiko kusema uko wa special. Uko na mali.
You have wealth.
Haiko kusema uko wa special.
Does not mean that you are special.
Ukumbuke Mungu mwenye amekuwezesha.
Remember the Lord your God, the one that has risen you up. You go clap for Jesus.
Utakuwa na afya njema.
Even you are healthy.
Biblia inasema namna gani? Usijivune.
The Bible says, not to be pompous, but remember the Lord that has given you grace for you to have a good health.
Lakini umkumbuke Mungu mwameneemisha ukuwe na afya njema. Tuko watu wengi hatana uzuri, anajivunia uzuri.
For many people, even the beauty, they are so very proud of their beauty.
Hatana watoto, anajivunia watoto.
Even the children, they are so very pompous and arrogant of their children.
Banatumia lugha moja Kiingereza, my
In English, they use a word, my everything.
ase yeye ndio yote.
In French, mes enfants, c'est mes tout, mes amours.
Na watoto na mume wangu ndio yote, lakini haiko ndio yote.
Even the children, even the husband. My husband is my everything. But you have to know that that is not everything.
Kumbuka kuna Yesu na Yesu ndio yote.
Remember there is Jesus, and Jesus is everything.
Anapaswa kuwa kwa nafasi ya kwanza, vingine vinakuya nyuma.
He has to be on the first place, and all the remaining come left.
Haleluya. Wakati mwingine tunaweka watoto, tunaweka wazazi, tunaweka wake zetu, waume zetu kwa hatari kulingana na maongezi yetu, sababu Mungu ni Mungu wa wivu, hataki umulinganishe na kitu chochote.
Some other time, we put the children, we put our parents, we put our wives, our husbands on danger according to what we say. Because God is a very jealous God. He does not want you to compare him.
Umweke kwa nafasi ya kwanza.
You need to put him on the first place.
Jua hauko mpagani, wewe umeokoka, na usiabudu chochote.
For you are not a pagan. You have gone aside and do not worship anything else.
Kuna kitu unaweza kuwa unakiabudu, Mungu anakataa hiyo.
There is something that you might be worshiping. The Lord does not want that.
Kuabudu sanamu haiko ile sanamu tu utaenda kuiabudu.
To worship a statue, it is not those idols that you see.
Kuabudu sanamu kwa faso mingi.
To worship an idol is into many ways.
Faranga inaweza kuwa sanamu,
Money can be your idol.
bote yako inaweza kuwa sanamu, mavazi yako inaweza kuwa sanamu, mke wako anaweza kuwa sanamu, wazazi wako wanaweza kuwa sanamu.
Your beauty can be your idol. Your clothes, your dressing, your wife can be your idol. Your parents can be your idol.
Hello? Mavazi ya kuendelea.
Your things and so on.
Lakini katika vitu vyote tumuweke Kristo kwa nafasi ya kwanza.
But within everything, we need to put Christ on his first place.
Haleluya.
Amen.
Tumtie Mungu kwa nafasi ya kwanza.
We put God on the first place.
Tuangalie Isaya anasema nini?
Isaiah, what is he saying?
Isaya 47 8.
47, 47, 8.
Tusikie neno la Mungu. Linasema ni msomaji?
Isaiah
Inasema nini? Okay.
Isaiah 47,
47 8.
verse Verses 8. Écoute maintenant ceci, voluptueuse, qui t'assied avec assurance et qui dit en ton cœur, moi et rien que moi, je ne serai jamais veuve, je ne serai jamais privée d'enfant.
Aha. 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 Aha.
Twende.
Ces deux choses t'arriveront subitement.
Aha.
Au même jour, la privation d'enfants et le veuvage. Elles fondront en plein sur toi, malgré la multitude de tes sortilèges, malgré le grand nombre de tes enchantements.
Ya uchawi yako. Aha.
Tu avais confiance dans ta méchanceté. Tu disais, personne ne me voit.
Aha.
Ta sagesse et ta science t'ont séduit. Et tu disais en ton cœur, moi et rien que moi. Le malheur viendra sur toi, sans que tu en vois l'aurore. La calamité tombera sur toi, sans que tu puisses la conjurer.
Okay.
Et la ruine viendra sur toi tout à coup à l'improviste.
Aha.
Reste donc au milieu de tes enchantements et de la multitude de tes sortilèges auxquels tu as consacré ton travail dès ta jeunesse.
Okay.
Peut-être pourras-tu en tirer profit, peut-être deviendras-tu redoutable.
Unaweza ukaishia pale, utaiendelesha.
Amen. Tu vas continuer jusqu'à la fin seul.
Haleluya. Usijivune ndani yako.
Ne sois pas orgueilleux. Do not vent yourself.
Usijivune
Do not glorify yourself.
na kusema mie njo mie.
Say that I am the one.
Mie siwezi lalaka njala hata siku moja.
I cannot starve for the night.
Mie siwezi kosaka hata siku moja.
I cannot lack anything.
Mie siwezi fanyaka hata siku moja.
I cannot do this anyway.
Usijivune.
Do not be pompous.
Wewe hawezi ongea na mie.
You cannot talk to me that way.
Hauko wa klasi yangu.
You are not on my level.
Hauko wa niveau yangu.
You are not my body.
Usijivune.
Do not get pompous of that.
Hello. Mie siwezi sikia njala.
I cannot get hungry.
Mie siwezi kosa.
I cannot lack.
Niko kaskadere wa nguvu.
I am a good cascadeur.
Hello.
Hello?
Usijivune.
Do not be pompous.
Kumbuka kuna Mungu, mtangulize mbele.
Remember that there is God.
Haleluya.
Amen.
Angalia kwa pembeni yako.
Look at your neighbor.
Mwambie usijivune.
Tell your neighbor, do not be arrogant.
Usijivune.
Do not be arrogant.
Haleluya. Usijivune.
Do not be pompous.
Acha mambo ya kujivuna.
Stop being pompous.
Katika mambo yote sema kama niko hivi ni kwa neema.
Within all things, say, if I'm this way, it is by the grace.
Haleluya.
Amen.
Watu wanatembea naona wanataka zamisha na mdomo.
You know, there are people who walk pride. You know, they want to sink even the ground.
Ona ndio special.
They think they are that special. Huh?
Usijivune.
Do not be proud.
Kumbuka kuna Mungu.
Remember that there is God.
Wengine kuvaa anajiona zaidi wa special.
Others, when they are getting dressed, they think that they are the most special people.
Anaona zaidi yuko na mwili.
They think that they only one beautiful.
Kumbe wenye walikuwa na mwili imevurugika.
You know, they are those that were more beautiful than you. But it has been erased away.
Hello. Maisha inaweza badilika sekunde moja, kwa kufumba na kufumbua.
You know, life can turn up and down. Within a millisecond, life can turn upside down.
Hello. Ndio maana kiburi shusha.
That is why your pride, put it aside.
Acha, ondoa kiburi. Nyenyekea, tulia.
Get humble yourself.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Somebody clap for Jesus.
Kama ni wakati ya kutumikia Mungu, tumikia Mungu kwa uaminifu.
When it is a time to serve God faithfully.
Haleluya.
Amen.
Tumikia Mungu kwa nini?
You need to serve God faithfully.
Usimwabudu mtu yeyote, hata pastor wako usimwabudu.
Do not worship anybody. Not even your pastor. Do not worship your pastor.
Abudu Mungu peke yake.
Only one.
Biblia inasema kuna jina lingine tulilopewa isipokuwa jina la Kristo peke yake.
The Bible says there is no other name given, not only the name of Jesus.
Hata na sisi watumishi usijivune.
Even us, the men of God, we should not be pompous.
Njoo.
Oh, I am the one.
Achana na mambo hii.
Stop that.
Mungu hachangie utukufu wake na watu.
The Lord does not share his glory with anyone.
Tulia.
Get humble.
Hello. Munifanyie hivi na kufanyie hivi ndawalaani.
Oh, you do this to me. If you do not do this, I'm going to curse you.
Achana na ile.
Stop that.
Haleluya. Tulia.
Humble yourself and seek the face.
Tafuta Mungu. Omba, ishi maisha ya utakaso, na yote iwe kwa ndani, iongozwe na mchanga wa
Pray. Live a pleasing life to God. And let everything be in And stop to trust to put all your trust to your parents, your wife, your husband, and your put your trust.
Distraction. Usifanye kuwa sanamu. Haleluya. Mtazamie Kristo.
Just put your eyes on Christ.
Sababu wakati uko na Kristo una yote.
For when you have Jesus, you have everything.
Haleluya. Yeye ndiye anayepatia wazazi yako nguvu, anayepatia wandugu yako nguvu, anayepatia rafiki zako nguvu.
Amen. He's the one who gives your strength. He gives your children, your friends, and everything.
Mtegemee yeye peke yake. Yeye ndiyo yote ndani ya yote.
He is everything in everything.
Sababu mahali pote utaenda, kama uko naye, atakuwa pamoja na wewe.
Everywhere you go, you have him. He is going to be with you. Amen.
Chapia Yesu.
Listen. You know, when you are asleep into your house, everyone is on his own
Nyumba kila mtu anakuwa kubi yake.
Na mzazi yako uendage naye mndoto.
stuff. Even your parents, you are not in him in the dream.
Na hata mkubwa yako uendage naye mndoto.
Even your husband, your wife, your children.
Kila mtu yuko yake pamoja na Mungu.
Everyone is on his own stuff.
Haleluya. Tia Mungu kwa nafasi ya kwanza.
Put God on the first place.
Sikwambie wengine usibaheshimie, baheshimie jua valeur yao.
I'm not telling you not to respect others.
Lakini namba 1 ni Mungu.
Respect others have their value. But the number one is Jesus.
Chapia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Unaona watu wengine wanakosa na ibada.
You know, some other people, they even lack the least because they call themselves pastors.
Tu waseme ni mapastadee. Au kapala taux du jour.
Oh, daily.
Attention.
Pay attention.
Acha niwaambie kwa kweli.
Let me tell you the truth.
Hii dimanche usikuwe naifanyia sambla.
This Sunday, do not pretend on it.
Na unaivalia na koti.
And you even put a suit on it.
Na watu wanasema leo ni siku ya Sabato.
And you know, people know that today is a Sunday. They put on those good, good, very good and nice suits.
Uko muusingizi.
You are sleeping, you are dozing.
Kila siku kwetu sisi ni Sabato.
Every day to us is our Sunday.
Sabato yetu. Na tuko ndani ya Kristo tunapumzika.
And we are just on the, we are resting.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Amen, amen.
Mtu kama afike ibada za wiki asijifanyishe, iko na problem.
If somebody has not come on the weekly program, do not pretend the person has a problem. You have not come on the weekly program, do not pretend.
Angalia kwa mbele yako.
Look at your neighbor.
Mwanzo wa wiki mpaka mwisho.
From the beginning of the week up to the end, even one day.
Hata siku moja anakuzuia nini?
Depuis le début de la semaine jusqu'à la fin de la semaine, n'as-tu même pas trouvé un seul jour?
Unajua tunaintimidia hapa na maviatu na nini dimanche.
Tu viens nous intimider ici avec des hauts talons.
Ile kwa distraction.
That is a distraction.
Haleluya. Kuwa hata na muda wa
Have time.
Haleluya. Hata na vendredi ni sawa, lakini kwa mingi wanakuja prophecy.
Even on Friday. It is good, but many come for the prophecy.
Yanakuwa sanamu. Acha niende maombi.
Let's go to prayer.
Wakati mwingine usitafute vitu juu ya intérêt yako ya kimwili.
Some other things for your own interest.
Tafuta vitu juu ya intérêt zako za kiroho.
You look for things for your spiritual interest.
Hello. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Dimanche.
On Sunday, you come.
Dimanche si dimanche, but mama
Sunday is Sunday.
mtatuambia kwa dimanche hii.
So what are you going to tell us on Sunday?
Eske inampendeza Mungu?
Have you pleased the Lord today?
Kuwa na muda ya ibada.
Have the time of a service.
Unaona wapagani na watu wanajilamati kwa nini wanaendelea?
You know, these pagans, the people complain that why are they?
Kwa sababu wana respect.
Because they respect a pagan.
Mpagani akamlomba sadaka, alete mtoto wake ama mama yake ama nani yake, atarespecte.
When they give them an offering to sacrifice the daughter, they will respect.
Hello? Huku kweli.
But here, as Christians, even when they ask you an offering, you now start calculating Musumba.
Na wakamwomba tu sadaka. Watu wanaangalia pastor ndio ataita. Wako natoa ndio pastor.
You want to give for the Musumba.
Ndio anaenda kwa mfumo wa kwanza waulizake hata
But those that go to the witch doctors, they don't consider all of that.
kama mfumo atakula kama vile ni yake Yesu alete kope yake ikamilike.
Even the witch doctor will benefit. Even he is going to give and do whatever it takes for him to benefit on what he wants.
Hello.
Benzetu.
Our friends, these friends of ours, they can have a shop.
Anaweza kuwa na duka yake. Kama ishakuwa wakati ya kuomba.
If it is that time of doing that prayer, even when you come with that, they will not serve you.
Ya kusali. Hata ukuwe na pesa ile ni yako, ana respecte ibada.
They will go and pray their thing.
Mmeiona niko naongea?
Have we not?
Hata uko na tabia uzaki.
Even you have even given the money. It is now one.
Vile ni vyako mpaka amalize.
It is your stuff until they finish.
Haleluya. Tupande level kunivo ambayo tutajua kumtolea Mungu, tutajua kumpatia Mungu ibada nzuri.
So we should go to that level and we will know how to give to the Lord a good sacrifice.
Tupate ibada.
We have a moment of a good cult.
Ndio iko vigumu kuona watu wa
It is hard for people to sit,
Akuye apate enseignement juu ya mambo itamsaidia kesho.
to be taught the things that are going to help them tomorrow.
Katika hangaike na
People do not want.
iko busy.
They are busy.
Secretary, unaona unaonekana unakuwa busy secretary.
Mama, are you showing up?
Acha majukumu haitaisha, utaimaliza. Juu yenye walianza walikushinda bangufu.
You cannot finish. You cannot finish those responsibilities.
Mzee. Huko makaskaderi wa nguvu wa kukushinda. Na waliacha hawakuimaliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Mungu muda.
Give time to the Lord.
Sababu baada ya hapo kuna maisha.
For after this, there is life.
Upatie Mungu muda, nafasi ya kwanza.
Once you give to the Lord the first place, many people, because of their business, they have turned it into God.
Watu wengine maisha yao wameifanya kuwa Mungu. Na ukiona wale wafulani wale wa Katolika wanaanza wao ya sanamu.
And when you see those brothers, those Catholics, yet you are the one, the first worshiping idols.
Kumbe wewe ndio namba 1 wa sanamu. Haleluya. Muangalie kwanza, mwambie sanamu yako ni nini?
Now, look your neighbor, ask your neighbor, what is your idol?
Mwingine mmoja atie business kustart, lakini asisome Biblia.
And then somebody else better post a business, but not read the Bible.
Ile ndio haiwezi kosea. Sanamu.
It is easy for you to post, but not easy for you to read the Bible.
Hello. Omwe akumbuke kulala amefunika nywele lakini asiombe.
You remember to sleep at night, you cover your hair, your style but you do not read the Bible.
Sanamu.
That is an idol.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Patia Mungu nafasi ya kwanza.
Give to the Lord the very first place.
Biblia inasema wakati Ufunuo iko nafunua, anasema na nikaona vitabu vikafunguliwa.
The Bible says, when Revelation, and then I saw books being opened.
Haiko vitabu vya unaona, vitabu vitafunguliwa ni hii 66.
These are not books. No, the book, the open books are the 66.
Tutahukumiwa kulingana na hii vitabu 66 yote yameandikiwa huko.
We are to be judged according to the 66 books written in the Bible.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi mazuri.
You clap for Jesus.
Muangalie tena.
Now look at your neighbor.
Eske Mungu iko nafasi ya kwanza?
Is God. Is God on the first place?
Simama hivi.
Is God on the first place?
Leo umeshasikia mafundisho sana.
Only that. You have been taught and give you yourself an answer.
Na wewe peke usipatie heshima. Eske unamtia kwa nafasi ya kwanza?
Have you put Jesus on the first place?
Haleluya. Mtu mwingine hapa omwe asisahau kuuza mazoka ya kupea mkanisa anaipepea, lakini Biblia na Biblia iache.
Here, somebody else. They cannot forget to buy a chewing gum to come and in church with it, but not to read the Bible.
Sanamu.
That is an idol.
Na ndio unaona tu kanisa ndio tunaolewa.
And that is when you see in the church, they are preaching and others are chewing gum. You chew in the church.
Hello. Acha ile tabia chafu.
Stop that bad habit.
Hapo mbele za Mungu.
If you are in the presence of God, you need to honor
Muheshimu Mungu kwa nje na kwa ndani.
outside and inside.
Tunakatala unafiki katika jina la Yesu, katika ibada zetu zote, katika maombi yote, tunakatala unafiki.
We refuse in the name of Jesus. In all our services, in all our prayer, we refuse.
Tumwabudu Mungu kwa kweli na haki.
We worship the Lord in the truth.
Ni sherti injili iye kwake, sababu injili ni nguvu ya Mungu na hakuna awezaye kuizuia.
And there is no one can obstruct it.
Haleluya.
No one can stop it.
Ya Yesu makofi mazuri.
You clap for Jesus.
Iko haya.
It is a shame.
Hata una sape sape pale.
Even when you look that good, it is zero.
Iko sufuri. Juu una sape na hakuna hata mtu mmoja umeita.
Because you look good, yet you did not bring.
Watu wapata hivi hakuna hata mtu mmoja umeita.
With this much people, this number of people, you did not bring not even one.
Hello. Ambia kwa mwenyewe pembeni yako.
Tell the pastor next.
Mwambie msie wote anapata nini kanisa.
Tell your neighbor, we know this number of guys.
Tukose hata mgeni mmoja.
We have not brought not even one person.
Haleluya. Mwambie uko na matunda matendo.
Ask your neighbor, do you have fruits or actions?
Watu watakufuata kulingana na hizi.
For people are to follow you according to the way you are, what you are.
Tunataka ndaomba.
We are going to pray.
Ushike tu mwenye yuko pale.
You are going to take the hand of your neighbor.
Umuombee.
You pray for your neighbor.
Na wengine wanaangalia saa
And others are looking at the time.
na kutokea leo mpaka leo hayafika hapo kanisa. Leo ndio amefika.
Yet he has Monday, from Monday till today.
Hakufika lundi, hakufika mardi, mercredi hakuna, jeudi hakuna, vendredi hakuna.
You did not come here Monday, Tuesday, Wednesday.
Samedi nayo tu hapo tu ya hivi hivi.
And on Saturday,
Amefika ndio leo, anaangalia na saa.
it is today that you have come, yet you're still watching the time.
Ambia Mungu pembeni yako, patia Mungu nafasi.
Tell your neighbor, give the Lord.
Patia Mungu muda.
Give time to the Lord.
Mwambie nataka kuombea ndugu.
Tell your neighbor, I'm going to pray for you.
Muombee ule mwana shida.
Pray the person you have hold your heart.
Mwambie Mungu akusaidie.
Tell the Lord to help you.
Atie Kristo kwa nafasi ya kwanza.
So that the person may put Christ on the first place.
Karibu katika haya maombi, muombe.
Let's pray in the name of Jesus. Heavenly Father, I pray for my brother. I pray, oh Lord, for my brother. May you teach him how to put you, oh Lord, on the first place.
Jina la Yesu.
May you teach him how to put you
Natangaza ushindi. Natangaza neema yako. Natangaza uweza wako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Baba, saidia taifa lako, saidia watoto wako, iliyo mema uyafanye, mabaya ishindwe katika jina la Yesu. Baba, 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 onekana. Baba, onekana, tenda kazi, zirika ishara, miujiza, kila roho zote mbaya, kila mipango ya giza, kwa jina la Yesu natangaza ushindi. Baba, uwasaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakikisha unamwombea, muombee kulingana na jinsi Roho Mtakatifu atakuongoza.
Tu vas prier pour la personne selon que le Saint-Esprit va t'orienter.
Ombea yeye katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza neema yako, uweza wako Bwana, uwasaidie, saidia watoto wako waonekanie katika jina la Yesu. Kila hewa zote, kila mipango ya giza katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza usalama. Baba, uonekane katika maisha yake. Baba, usirike, umsaidie, uonekanie katika jina la Yesu. Baba, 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 ni katika jina la Yesu Kristo naomba hivyo. Amen.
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 Amen. Amen.
Chapa makofi kwa nafsi.
Tu dois acclamer pour Jésus.
Na chapa makofi kwa utukufu wa Mungu.
Tu dois acclamer pour la gloire de Jésus.
Chapa makofi kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mgeukie tena. Mwambie ndugu.
You tell
Geukia. Ile ndio unamwambia ni ushuhuda deja na ni evangelization kama kwa.
you turn to your neighbor. This what you say is already a testimony.
Mwambie ndugu, kuanzia leo katika mambo yako yote utie Kristo nafasi ya kwanza.
You tell your neighbor, my friend, from now onwards, into all your things, you put Jesus Christ on the first place.
Mwambie uko busy namna gani?
Even when you are busy on life, put Christ on the first place.
Tia Kristo kwa nafasi ya kwanza katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.